Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kufanya. Kwa hiyo sisi kama Tanzania katika ile, kwa sababu tumeongoza kundi letu na timu yetu, wanasema kwenye timu zilizoandaa kama ukiongoza huwezi kutoka. Kwa hiyo mimi nadhani tunabaki nyumbani, tunamsubiri huyo mshindi wa pili aje tumfumue, twende hatua inayofuata.
Pengine ikiwa ni Kenya kwa majigambo na performance ambayo wameonyesha na imani kubwa ambayo wana wa Kenya kwa hiki ambacho kimeonekana leo, pengine mambo yanaweza kawa magumu na mko tayari kukutana na Kenya?
Mpira wa Tanzania mkubwa sana, Wakenya wana maneno tu. Kwa hiyo mimi niwaambie Wakenya tu maneno yao, yani sisi tunaomba wao wakamate nafasi ya pili. Yani sisi tunawatamani kuliko wao wanavyotutamani. Sisi ndio tunawatamani sana Wakenya. Ligi yao dhaifu, wachezaji wao dhaifu tu, kila mtu kaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi Wakenya tu tunawasubiri kama wanatutamani, sisi tunawatamani zaidi wanavyotutamani wao Wakenya. Sisi tunawatamani sana.
Ugumu pengine leo ulikuwa wapi sasa Shabani? Watu hawajazoea Stars ikicheza namna hii.
Hamna, naona leo kuna baadhi ya vitu vimebadilika na naona kuna wachezaji wetu wa kikosi cha kwanza ambao wanaanza zaidi ya wachezaji watano sita walikuwa wameanzia nje, lakini hata hivyo niwapongeze wale ambao walioanza kina Lusajo pamoja na Msindo kwa fullback, lakini hata kule mbele nimeona amecheza vizuri. Kwa hiyo yani timu yetu ina wigo mkubwa kuliko watu wanavyofikiria. Watu walishakariri kwamba lazima acheze Shabalala, labda acheze Kapombe, lakini leo tumeona vijana wamecheza vizuri, ila tuwaambie Wakenya tunawatamani kuliko wanavyotutamani wao.
Wanajivunia sana vibe lao uwanjani.
Vibe letu kubwa sana kuliko wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi nadhani Wakenya watakapokuja Tanzania ndio watajua shughuli yetu. Na wakitaka kujua Tanzania sio ni watu hatari, basi wajitie shoti wawe nafasi ya pili. Wajitie shoti wawe nafasi ya pili ndio watajua sio nani.
Kenya.
Wakenya wepesi sana. Wakenya wepesi sana hawawezi. Tena kwa asilimia kubwa tunataka Wakenya.
Umeona Pipino leo?
Fundi wa mpira. Vijana wa Tanzania ambao wanachipukia ni fundi wa mpira sana. Mimi niseme tu niwapongeze wachezaji wote ambao leo wamepata nafasi ya kucheza, wamecheza vizuri. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza kwa special kabisa golikipa wetu Yakub Seleman. Kwa kusema kweli ananifurahisha sana. Yaani Yakub Seleman kabeba nchi ya Tanzania kwenye mabega yake kwenye mashindano, hatujapata aibu. Mechi nne karuhusu goli moja. Big up sana Yakub Seleman, na nimwambie azidi kukaza, atakuwa golikipa bora sana kwa nchi yetu.
Kila ambacho amekiona kwa Faisal Salum Feitoto.
Mtu hatari.
Mtu hatari.
Mtu hatari. Naona aibu hata kusema. Kwa sababu mimi nasema hivi, sasa ifikie wakati sasa na si upande wetu uje. Umechezea nyuma mwiko, umecheza Azam. Sasa zamu yetu tunakuomba kijana uje kwetu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.